Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Tanzania Yetu. Kwa majina naitwa Gladys John. Leo hii tuna kipindi maalum ambacho tunakwenda kukava eneo linaloitwa psychology kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni saikolojia. Kumekuwa na matukio mengi sana yanayohusiana na afya ya akili kwa binadamu. Kwa kipindi cha hivi karibuni, watazamaji wetu wote mmeshuhudia maeneo mbalimbali ambapo tumeona mzazi anamuua mtoto wake wa kumzaa yeye. Tumezoea ya kwamba tangu tukiwa wadogo matukio ya uteswaji wa watoto tumeona kutoka kwa mama wa kambo, kwa sababu mtoto sio wa kwake. Lakini leo hii unasikia mzazi anaua mtoto wake kwa mapanga na kumkatakata kabisa. Ama pengine unasikia ya kwamba mtoto kaua mama yake mzazi. Je, nini hasa kinasababisha mambo kama haya yanakuwa yanatokea? Ama unasikia kijana ama binti ameamua kufupisha maisha yake kwa kujiua kwa sababu tu amekataliwa na boyfriend ama amekataliwa na girlfriend, ama mume kumuua mke wake. Mambo ni mengi, mauaji yamekuwa ni mengi mno. Ni nini basi kinachosababisha watu kufikia maamuzi ya kujiua, maamuzi ya kuua, maamuzi ya kufanya vitendo vya kikatili? Kwa lugha ya kigeni wanasema wanadamu, human beings have changed to be animatic. Yani binadamu amebadilika, amekuwa na tabia za kinyama na sio binadamu tena. Ungana nami, nipo na mwanasaikolojia wetu hapa. Yeye atakwenda kutuambia jina lake na atatuelezea zaidi kwa undani.
Naam, naam. Naam, ndio. Yes.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Kalungu, Kalungu Charles, Psychomotive.
Ndiyo Kalungu.
Mimi ni mtaalam na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili, yani saikolojia. Na leo nitakwenda kuzungumzia hili swala kwa mapana sana, kwa sababu na imani watu wengi hawafahamu au hawaelewi kwa sababu gani ama matukio yanatokea na nini ambacho wanatakiwa wafanye ili waweze kuepukana na athari ambazo pengine hazitegemewi baadaye. Maana naamini kila mtu anatamani kuona mambo yakiwa katika hali ya utulivu na ya matukio yanapungua. Ndio.
Unaposema psychomotive,
Ndio. Mm.
Neno psychomotive manake nini? Manake watazamaji na wadau wa kipindi hiki wangependa kujua kwa undani psychomotive ni nini, na kwa Kiswahili psychomotive hasa ni kitu gani?
Okay. Okay, Psychomotive ni jina langu na hiyo ni branding ya majina mawili. Hapa kuna psychologist lakini pia kuna motivation. Wakati nilipokuwa ninajifunza saikolojia au nipo na pursue degree of psychology, niliona kwamba mimi nina vitu viwili. Cha kwanza, ninaweza nikamsaidia mtu kuweza kurelieve maumivu ya afya ya akili, lakini pia naweza nikamhamasisha vile vile. Kwa hiyo ni blending ya vitu viwili ambavyo navifanya. Kwa hiyo I motivate but also I heal. Kwa hiyo ninamsaidia mtu kuweza kuwa sawasawa kisaikolojia, lakini pia namhamasisha mtu ambaye amekata tamaa.
Aha.
Ndio.
Okay. Tukija kwa upande wa kumhamasisha mtu ambaye amekata tamaa, Tunaona matukio mengi ambayo yanaendelea sasa hivi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Wewe ni shahidi wa hilo.
Ndio kabisa.
Baba anavyomuua mtoto wake ambaye amemzaa mwenyewe.
Ndio.
Nini kinapelekea mzazi mpaka anafikia kufanya maamuzi hayo? Pengine anakuwa anapitia nini mpaka anafikia uamuzi kwamba anamuua mtoto wake?
Mm. Sawa sawa. Kisaikolojia ziko sababu nyingi sana ambazo zinapelekea mtu kuweza kufanya maamuzi magumu kama hayo, hususan ya kuondoa uhai wa mtu. Unajua sio swala jepesi. Kuna watu ambao wako trained au wamefundishwa kuweza kuondoa uhai wa watu, pengine ni wanajeshi au pengine serial killers, lakini kuna baadhi ya watu ambao yani hawajui kabisa kuhusu hatua za kuweza kuondoa uhai wa mtu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya haya mambo kwa kusukumwa na hali fulani ambazo nitazielezea hapa, lakini kuna watu wanalazimishwa na kuna watu ambao wanafanya kama kazi yao. Kuna watu wengine hii ni kazi kama kazi nyingine. Kunaweza kuwa mnalalamika, oh, mauaji mauaji, kuna mwingine tayari ni kazi ile, umeona? Lakini pia mpaka mtu anafanya kile kitu, manake pia kuna msukumo wa kisaikolojia. Psychology is all about life. Maisha ni saikolojia, saikolojia ni maisha. Sasa kuna matatizo mbalimbali ya afya akili ambayo watu huwa wanawasibu lakini hawawezi kuweka wazi. Kuna kitu kinaitwa anosognosia. Hii ni tatizo la kisaikolojia la mtu kutokubali kwamba ana matatizo ya akili. Watu wengi sana wana shida ya matatizo haya, lakini hawawezi kubali. Na ndio maana hata ukiangalia baadhi ya wanaume kwa mfano, inakuwa ni ngumu sana eti kuweza kwenda kutafuta ushauri kwa mtoa huduma aweze kumsaidia kumweka sawa. Mimi nimekuwa nikifanya hivyo, lakini pia kwa idadi kubwa naona sana ni wanawake, watoto, vijana, lakini idadi kubwa ni ya jinsia ya kike.
Ndiyo.
Wanawake wengi ndio wanafikwa na hiyo hali. Sio kwa sababu labda pengine wanawake ni wengi sana, hamna. Ni kwa sababu wanaume wao wenyewe binafsi wamekuwa na ile hali ya kufundishwa au wana mfumo fulani ambao wamelelewa wakiaminishwa kwamba there is no need for them to cry, hakuna sababu ya kulia.
Mm.
Lakini ambacho huwa ninakaa najiuliza, yani kama kungekuwa kuna sababu ya kulia, maanake sisi wanaume tungenyimwa tezi ya machozi, tear gland.
Mm. Mhm.
Kwa sababu inazalisha machozi kila siku, lakini hatuyatumii.
Ndiyo.
Kwa kinachokuja kutokea baada ya muda, huyu mtu anaweza sasa akafanya kitu ambacho kinaweza kikawashangaza watu wengine. Umesema kitu kizuri sana. Kwa nini watu pengine wanafanya matukio ya kusikitisha kwa sasa hivi na amekithiri? Kuna kitu kinaitwa shared psychosis. Kisaikolojia ni upumbavu wa kuambukizana. Ni kitu cha kawaida, lakini huwa kina maana kubwa sana. Sasa hii shared psychosis huwa ina chanzo au ina vyanzo. Unajua sisi ubongo wetu unapokea taarifa nyingi sana. Unaopokea taarifa nyingi, maanake ni kwamba kuna kuchujwa kwa taarifa na kuna kufanyiwa kazi na kuna zingine hazifanyiwi kazi. Sasa zile ambazo hazifanyiwi kazi huwa zinabaki zina hang. Ndio maana kuna wakati mwingine wewe unaweza ukawa una furaha, unacheka sasa hivi, lakini baada ya muda unajikuta umenuna. Na ukiuliza nini sababu, unasema ah, hata sielewi. Unaona? Yaani kunakuwa kuna hali fulani ya mabadiliko ambayo inaendelea kwenye mwili wako na akili yako vile vile. Yaani inaanzia kwenye akili, inauathiri mwili na wewe unashindwa kujua nini chanzo. Ndio maana kuna watu wanaenda hospitali kuweza kuulizia afya zao. Kuna kitu kinaitwa hypochondriasis, kwamba naassume kama naumwa, naenda hospitali kila muda kumuuliza dokta, dokta, what's happening in my body? Yaani kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mwili wangu? Kwa sababu unaona kama kuna vipele, kama kuna vitu fulani vipo sawa. Yaani tunajaribu kuwa na zile hisia za kuumwa ili hali hatuumwi. Sasa ndicho kinachoendelea sasa hivi na ndicho ambacho kinasababisha watu waweze kupatwa na hilo tatizo la kuweza kufanya mauaji pasipo kukusudia, kwa kukusudia na kwa kutokujua au kulazimishwa kufanya hivyo. Sasa ubongo kwa namna fulani ukiwa unafanya kazi kupita maelezo, kinachotokea huyu mtu anapata seizure. Umeona? Hii seizure maana yake ni hitilafu katika mfumo wa fahamu zetu. Hizi hitilafu zinatufanya tuweze kupoteza uhalisia. Tunapopoteza uhalisia, either clear cut partial psychosis au tukiwa tunapoteza uhalisia moja kwa moja, inatufanya sisi tusiwe na hisia na vitu vingine au tusiwe na hisia na maisha ya watu wengine, tusiwe na hisia na kitu chochote. Ndio maana kuna watu wengine kuna msiba hawezi kulia. Kuna watu wengine ikitokea ajali hawezi kushangaa. Akisikia mtu amekufa au si kuna kitu kimetokea hapo cha kushtukiza, yani kitu ambacho pengine alitakiwa na yeye aweze kushiriki, comply na watu wengine, hawezi kuonyesha majonzi. Kwa sababu gani? Kuna hitilafu katika mfumo wa ubongo wake, na hususan hapa mbele frontal lobe.
Mm.
Hii tunaita executive function ambayo ina operate kila kitu kuhusu, ni emotional center, yani upande wa kihisia. Yani maana yake wewe hisia zako zikipata hitilafu, hauwezi kuwa mtu wa kawaida, unakuwa mtu wa tofauti.
Tofauti.
Yes.
Umesema hisia, nimekumbuka kitu kimoja.
Ndio.
Wenzetu wanaita multiple personalities.
Yes, exactly.
Eh?
Ndio.
Multiple personalities kwa Kiswahili hasa wewe ukisema elaborate, oh, ni ugonjwa wa akili, ni mapepo ama ni kitu gani?
Okay. Ndio.
Mtu anaposema multiple personality, kama anavyoua alafu baadaye anaanza kujuta, nimeua.
Okay.
Kwa ule muda anakuwa ameingiwa na kitu gani kinachompelekea yeye anaua alafu baadaye anajuta, nimeua?
Okay, sawa, asante sana. Ngoja niweke wazi. Umesema multiple personality.
Yes.
Sasa ni multiple personality disorder.
Mhm.
Unapozungumzia multiple personality ni kitu kingine, na ukiongezea disorder linakuwa ni tatizo. Sasa shida ya mtu kuwa na tatizo la haiba zaidi ya moja huwa linaitwa ambivert consequence. Ambivert maana yake ni mchanganyiko wa haiba mbalimbali. Unaona? Sasa mtu anapokuwa ana vitu vingi sana, kuna watu wengine ambao wanaweza kufanya kila kitu, jack of all trades, anaweza kafanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki.
Yes.
Mara nyingi wanakuwa hawana amani ya moyo au hawana utulivu kwa sababu there is no place ambayo wanaweza kafanya kitu akakifurahia. Wanagusagusa sehemu zote. Unaona? Kwa mtu kama huyu anaweza akawa na depression ya muda mrefu sana. Depression inaweza ikasababisha mtu kuwa na bipolar. Bipolar ni tatizo la kisaikolojia ambalo linamfanya mtu awe na two sided, umeona, feelings. Kuna muda anakuwa na furaha sana, kuna muda anakuwa hajielewi. Kiswahili au Waswahili wanamuita mwezi mchanga.
Mm.
Sasa kuna bipolar 1 na bipolar 2.
Maji kupwa, maji kupwa.
Ehe, sasa kuna muda mtu anaweza kapoteza kabisa uhalisia. Yaani ukimsemesha asemi, ukimwelekeza kitu haelewi, lakini kuna muda anaelewa, anafanya, anatekeleza. Sasa huyu mtu anapokuwa na hii shida, asiposaidiwa, kinachokuja kupelekea anakuwa na psychosis. Hiyo psychosis sasa ndio loss of reality. Ina maana zile haiba zake, personality as you have said, zinaanza kuaffect watu wengine. Kwa sababu kuna watu wengine ni watata.
Ndio.
That's their nature. Yaani ni watu wakorofi. Umeona? Na wanapofanya ukorofi wanafurahia. Kuna watu wengine ni wapole. Yaani wao hawawezi ku frustrate mtu yoyote. They like to be alone, they like to be calm. Unaona? Kuna watu wengine wao, yani mara nyingi sana huwa wanapenda kujiona ni watu ambao hawafai. Wamepoteza tumaini, umeona?
Ndio.
Lakini pia wanahisi labda pengine hawafai. Self rejection. Wamejikataa kwa namna fulani. Umeona? Lakini pia kuna watu ambao ni wachangamfu. Sasa hawa watu pia ikitokea kuna shida, kuna mfumo wao wa fahamu hususan katika upande wa haiba, wanashuka, yani ile hali yao ya kawaida haionekani tena. Kwa mfano sanguine ni mtu ambaye anachangamka, yani ni mtu ambaye anapenda kuingiliana na watu, kusalimiana nao, kuzungumza. Lakini mtu kama huyu sasa ikitokea labda pengine ana shida, kuna ufahamu wake wa akili, umeona? Kitakachotokea ni kwamba zile activities au zile shughuli alizokuwa anafanya katika uchangamfu hali ya juu, flamboyance inapotea kabisa. Umeona?
Tumezoea kwamba binadamu kwa kawaida, sawa, unapohitaji mtu wa kuongea nao, wengi wetu tutakimbilia makanisani au pengine msikitini, ama upate mtu wa dini akusaidie, kwa sababu unahisi kwamba hii siri yangu nikienda kuongea na shehe ama mchungaji iko salama zaidi kuliko nikienda kuongea na rafiki, sawa.
Ndio. Ndio. Wa dini, mchungaji, shehe. Ndio, ndio.
Lakini unaamka kesho asubuhi unasikia mchungaji amejinyonga.
Ndio.
Waumini mnabaki mnashangaa, mchungaji tena akajinyonga, wakati kimbilio letu sisi ni yeye, kwa sababu unaamini kwamba kwa sababu yeye yuko karibia na Mwenyezi Mungu pengine zaidi kuliko sisi.
Ni yeye. Ndio.
Inakuwaje mpaka mchungaji anafikia maamuzi ya kufupisha maisha yake?
Okay, asante sana. Unajua mchungaji sio malaika. Mchungaji ni mtu tu wa kawaida ambaye anapumua na ana damu. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha mtu kuweza kuwa na ukaribu au anatengeneza mahusiano ya kimungu, maanake ile ni mfumo wa imani. Sasa imani ina nguvu sana. Yaani chochote ambacho kinaonekana pengine hata sasa hivi mtu alikifikiria na bado akifikiria akakifanya kikatokea. Yaani kila kitu kinaanzia kwenye mawazo na fikra. Kwa hiyo kitendo cha watu kuweza kuaminisha kwamba huyu ndio kiongozi wetu, huyu ndio mtu ambaye anaweza akatuunganisha sisi na Mungu wetu, inakuwa pengine inampa wakati mgumu sana. Mchungaji pia ana shida zake. Kuna wakati mwingine mchungaji mimi pia huwa nafanya session na wachungaji, na wakati mwingine mchungaji ana shida kweli. Anakwambia kuna waumini kwa kweli mimi binafsi wananitatiza, nashindwa namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa sababu hata hii pia mchungaji kuna muda anafikia wakati pengine sadaka hazitoshi. That's the reality. Umeona?
Yes.
Mbona waumini wamepungua?
Yes.
What's happening? Umeona? Au labda mbona mambo yangu hayaendi sawa? Yes, mtu pia. Kwa hiyo inaweza katokea akawa amezidiwa na yale maswaibu akaamua kuondoa uhai wake. Lakini shida ni kwamba wachungaji wengi hawawezi kufanya hivyo kwa kukurupuka, kwa sababu watakuwa na ile guilt kwamba hawa nimeshawaaminisha, nikitokea nimeuondoa, yani lazima atafute namna ya kuweza kufanya kile kitu katika namna tofauti. Ila wengi huwa wana ile guilt kwamba nikifanya hiki kitu ina maana nitaweza kufanyaje kuwapoteza hawa watu. Unapokuwa kiongozi, kuna baadhi ya vitu, kiongozi wa kidini, kiongozi yote, kuna baadhi ya vitu hautakiwi kufanya. Inabidi ujizuie au uifanye katika namna ya kisiri, inaitwa noble lie. Don't show that you are doing that stuff. Na kwa mchungaji pia ni mtu ana hisia, ana maumivu.
Unawashauri nini wachungaji, mashehe, maalimu, watu wengine wote wa dini?
Nachowashauri watumishi wa Mungu wote kulingana na nafasi walizonazo, inabidi pia waweze kujipa nafasi ya kurudi katika ubinadamu. Kama ni kufanya mazoezi, fanya mazoezi. Huwezi kutoa kitambi kwa maombi. Inabidi uende gym ufanye mazoezi, si ndio?
Sawa sawa.
Huwezi pengine labda kukula chakula cha uzima, lazima ule chakula halisi, ushibe, uwe na nguvu. That's reality. Yaani kuna vitu vingine vya kibinadamu inabidi wavifanye. Kwa mfano kuna wakati mwingine watu wananiuliza, sasa mimi nimeambiwa nisiishi na mambo ya kidunia dunia. Wewe si upo duniani lakini. Yaani kuna baadhi ya mifumo au kuna baadhi ya nadharia zimeweza kuathiri watu kwa sababu ya kutokujua. Kwa wachungaji pia inabidi pia wawape nafasi waumini wao kuweza kukumbuka hata wao ni binadamu.
Yaani wasijitese sana kiasi kwamba wanaweza kuchosha mwili kwa namna fulani. Hata mifungo pia ni kitu kizuri, lakini kuwe na kiasi, kwa sababu ubongo unahitaji glucose ya kutosha. Inahitaji chakula, inahitaji oxygen. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanaweza wakafanya vitu kinyume na uhalisia. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanapata shida. Ndio maana kuna wachungaji wengine unakuta anapelekwa ICU, si sayansi ile. Maanake inamsaidia kwa namna fulani, anapona. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi tuende na uhalisia kama watumishi, watumishi ambao wanatumikia pengine misikiti, makanisa na sehemu zozote za ibada. Waliangalia hilo swala katika namna fulani kwamba wao pia kuna muda inabidi waishi binadamu. Kama ni kusikiliza pengine hizi nyimbo, ni maisha yenyewe, that's life, that's life. Yaani maisha ni package ambayo ina vitu vingi sana. Hauwezi kusema kwamba sasa mimi nitakuwa naishi katika namna moja tu. It's impossible. Ni sawa na wazazi ambao wanapeleka wanafunzi wao shule za boarding scholars. There is no word which is full of boys or girls.
Yes. Yes.
Lazima kuwepo na jumuiya ya vitu tofauti tofauti. The same as here. There is me, there is you, there is coaches, na vitu vingine.
Yes. Wiki chache zilizopita kuna habari imesambaa ya binti kumuua mama yake mzazi.
Naam. Ndio.
Na tukija kwenye upande wa dini kidogo tukirudi, hata neno la Mungu linasema siku za mwisho watoto wa kike hawataheshimu wazazi wao. Binti atamwonea wivu mama yake na atashindana naye.
Okay.
Wewe unalichukuliaje hilo kama ukiwa mwanasaikolojia?
Okay.
Ni nini kinapelekea mtoto wa kike kuto kumheshimu mama yake na kumuona kama mwenzake?
Okay.
Je, ni utandawazi pengine labda, ama ni tamaa ya mali, ama ni shinikizo, marafiki? Kitu gani ambacho kinapelekea mtu, kwa sababu hutegemei kama mtoto wa kike atamdhuru mama yake, maana mtoto wa kike ama watoto kwa ujumla wanatakiwa wawe karibu na wazazi wao na kuwapenda na kuwatunza na kuwalinda, lakini inafikia mtoto wa kike anaua mama yake.
Okay. Ndio. Nini tatizo? Okay.
Nini tatizo?
Sawa, kwanza nikuweke wazi. Umesema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na dalili kama hizi. Mimi sio mchungaji, ni mtaalamu wa afya akili. Sasa mwisho wa maisha yako wewe au mwisho wa dunia ni utakapokufa. Unaona? Kwa hiyo utakapoondoka katika uso wa dunia maana yake huo ni mwisho wako. Speaking about psychological profession. Unaona? Kwa tukirudi katika upande wa kidini au imani, ni kweli. Hizo ni nadharia ambazo zipo. Unaona? Sasa kwa nini mtoto wa kike anathubutu kumuua mama yake mzazi? Au pengine kwa nini mzazi anamuua mwanaye anayempenda?
Yeah.
Tena wa damu, sio mwanaye tu pengine ambaye unajua kuna kipindi wazazi walikuwa wanatupiga sana mpaka unasema huyu mamangu mzazi kweli? Yaani unapigwa na wazazi mpaka unasema, yaani unaweza kusema amekuokota yani.
Yes.
Umeona? Lakini what happens kwamba mzazi pengine labda anakuwa anaondolewa uhai wake na mtoto wake kipenzi ambaye alikuwa anampenda. Kwanza kuna vitu ambavyo hawavijui watu wengi. Kwenye malezi watoto huwa wanatunza kumbukumbu sana. Mtoto akiwa na miaka 5 huwa ni rahisi sana kuweza kutunza kumbukumbu kwa wepesi. Akiwa chini ya miaka 3 hakumbukagi chochote mtoto yoyote, hata kama ukimpiga ukimfanya chochote. Hata wewe nikikuuliza miaka 3, ulivyokuwa na miaka 3, nini ambacho wewe unaendelea kwenye maisha yako? You won't remember, you won't tell me.
Yeah, true.
Lakini kuanzia miaka 5 na kuendelea unakumbuka baadhi ya matukio.
Yeah. Ndio.
Sasa kinachotokea ni kwamba wazazi kuna vitu wanavifanya kwa watoto pasipo kujua. Unajua kuna aina za malezi tofauti tofauti ambazo wazazi wanazitumia katika kuwalea watoto na wao hawajui kama zinawaathiri watoto wao polepole. Kuna wazazi ambao ni watata sana, wakorofi sana. Umeona? Wana narcissistic personality disorder. Yaani wanataka wao maisha yao walioishi watoto wao wayaishi pia. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinamsukuma mtu kufanya kitu cha ajabu cha kushangaza. Viko vingi sana. Umeona? Mpaka mtu anafanya vile, maana yake anatafuta amani. We all find peace. Life is all about balance. We are seeking for balance.
Exactly. Yeah.
Sasa mtu anapotafuta ile balance, ina maana anafanya kitu ambacho pengine kitawashangaza watu wengine ili yeye apate amani ya moyo. Japokuwa baadaye atajuta ndio, lakini mwisho wa siku anafanya vile ili tu awe sawa. Unaona? Kwa mtoto anafanya vile kwa sababu ya baadhi ya traumas au baadhi pengine yani baadhi ya traumas. Nikisema traumas maana yake ni matukio, past experience ambazo pengine zilimuumiza, lakini hakuweza kuziwasilisha kwa mzazi kwa sababu pengine mzazi alikuwa na authority, alikuwa authoritative.
Past pain.
Kwa hiyo ukimwambia baba mimi nimekosa kitu fulani, baba sina kitu fulani, baba pengine anahitaji kitu fulani, mtoto hawezi kuface kulingana na ile mamlaka ambayo inamlea. Pengine wazazi ni very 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 arrogant. Kwa maana yake ni ngumu sana kwa huyo mtoto kuweza kumwambia mzazi. Kwa anatunza yale maumivu, anaishi nayo grudges kwa muda mrefu.
Bitterness.
Kikaa inakomaa inakuwa sugu. Ikiwa sugu maana yake anakuwa ni hatari yani.
Unaona? Yeye anakuwa sasa na ile chuki iliyokithiri kiasi kwamba haoni chochote kupoteza. Na kitu ambacho hawajui wazazi ni kwamba inapofikia umri wa miaka kuanzia 14, 13, 14, mtoto anakuwa na find autonomous. Anahitaji kuwa na uhuru. Wanadhani pengine wanafahamu kila kitu. Wanahitaji pengine kujiachia. Sasa ile controlling, unajua wazazi wengi hawajui namna ya kumlea mtoto. Unakuta kwamba unajaribu kumfanya mtoto aishi mapito yao. Yaani wewe mwaka 89 unataka mtoto wako aishi miaka ile ya 89. Nilikuwa naishi hivi, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa jamani, huu ulikuwa mwaka 89. Now it's 2022.
Sawa sawa.
You are forcing a kid to live your experience.
Yeah, true. Mhm. Yeah.
It's impossible, haiwezekani, si ndio?
Mhm. Mhm.
Kwa maana yake ni kwamba huyu mzazi anakuwa anatengeneza sumu na uadui bila kujua. Kwa mwisho wa siku mtoto anaweza kafanya kile kitu kwa sababu ya kutafuta amani ya moyo. Kama ngoja nimuue mama ili mimi angalau niwe na amani.
Awe na uhuru anaotaka.
Na nitakupa mfano mwepesi.
Mhm.
Kuna muda pengine watoto hata sasa hivi sijajua enzi hizo, unakuta baba yule kule, babu unamuona baadaye ukampokea unamkimbia.
Naogopa.
Unaogopa, yani baadaye ukampokea baba umkumbatie unamkimbia. Yeye unamkimbia unamwahi nyumbani akukute.
Ama ukisikia gari ya baba amerudi nyumbani, wote mnakurupuka mnaingia chumbani.
Wote mnakurupuka. Sasa nitakupa mfano mwepesi. Kuna familia moja baba alikuwa anaogopa mpaka na mkewe.
I say.
Yes, kinachotokea ni kwamba wakisikia geti linagongwa, yani kuna namna baba anagonga geti yani. Anagonga kwa style fulani hivi.
Hadi baba.
Wanazima TV, wanakimbia chumbani, wanalala. Kuna siku mimi nienda kutembelea, nikashangaa geti limegongwa, tukakimbia wote na mimi nikakimbia.
Eh.
Sasa sikujua tunakimbia nini. Mama kazima TV, nikasema au kuna shida?
Ehe.
Kabla mimi niingie chumbani kwa yule mtoto, nikamwambia vipi? Baba karudi.
Eh.
Ah, baba karudi.
Eh.
Kwa kuna malezi fulani ambayo kiukweli wazazi wanakosea na wanayafanya katika namna ambayo yanawachosha na kuwatengenezea maumivu watoto ambayo baadaye wanalipiza.
Yes. Yes. Mm.
Ndi kama wanafanya nanilii kisasi, revenge kwa namna fulani.
Mm.
Japokuwa sasa katika hilo hilo pia mtoto anaweza akafanya vile kwa kushinikizwa.
Aha.
Unajua watoto wengi, au sio watoto tu, hata vijana wanatamani kufanikiwa, wapige hatua kwenye maisha yao.
Ndiyo. Mm.
Unaona? Sasa ukiachilia mbali pengine hizo mila ambazo tumeishi nazo kwa muda mrefu na tunazoziamini, kuna namna halisi ya maisha. Unaona? Sasa zamani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata pengine elimu kama hii au kufahamishwa kuhusu hii kwa taifa letu, lakini angalau sasa hivi wanaweza kuelewa.
Ndiyo.
Kwa mfano kuna matatizo ya usonji, matatizo mengine mengi tu ya afya ya akili. Walikuwa wanajua pengine huyu atakuwa amerogwa huyu. Hakuna kurogwa, that's mental issues.
Mm.
Umeona?
Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto anajaribu kupambana au kijana anapambana ili aweze kufanikiwa. Anachokifanya anatafuta shortcut kwamba labda pengine nikifanya hivi itakuwa hivi. Mwisho wa siku nothing happens.
Mm. Tumeona vijana wengi wanafupisha maisha yao, na unakuta huyu kijana ni mchangamfu, akifika sehemu wote mtacheka, mtafurahi kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. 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 Ndio.
Na wote tukimwona tunadhani ya kwamba maisha yake yako sawa sawa, ana furaha, ana pesa mfukoni, hana shida yoyote.
Ndio.
Yani mtu yoyote akiulizwa kwa nini kajiua, huwezi kuelezea. Wanasema hatuelewi kwa sababu tulikuwa tunaona ni kijana mwenye furaha nyingi, anasaidia watu, anapenda watu, tena yeye ndio namba moja kwenye kuwafurahisha watu na kuwataka watu wawe na furaha na amani saa zote.
Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Lakini kijana huyu huyu ambaye anajiua, pengine akirudi nyumbani analia peke yake na mtu hajui.
Okay.
Nini kinapelekea pengine binti ama kijana kufikia maamuzi ya kujiua bila watu kujua, ambao tunaomtizama tunamuona maisha yake yako perfect?
Okay, kisaikolojia kuna kitu kinaitwa defensive mechanism. Sisi kama binadamu tuna mifumo ya kujitetea. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa umefanya kosa, alafu kakataa kabisa kama hujafanya. Mimi sijafanya kabisa, yani mimi sihusiki na hiki kitu, sikijui kabisa. Lakini baadaye baada ya kubanwa sana unakuja kukubali kwamba aisee, kweli nilifanya hiki kitu. Umeona? Kwa hata kijana kuna muda kuna defensive mechanism ya repression ambayo huwa anajaribu kuitumia kama kusahau maumivu fulani. Mimi nakutana na vijana wengi sana. Juzi pia nilipigiwa na vijana simu wawili ambao walikuwa wanataka kujiua. Luckily enough about me, mimi I don't want to make proud of myself, lakini kiukweli kwa namna fulani kama nilivyokuambia, vijana wengi wanakosa watu wa kuzungumza nao. Umeona?
Kweli.
Kwa mfano huyu alinipigia aliniambia mimi binafsi nimeshafanya vitu vingi sana mpaka sasa hivi napata hasara kila muda. Umeona? Yaani kila nikijaribu hasara, kila nikijaribu hasara. Na hivi asini nipoteza milioni 20. Umeona? Zimezuiwa. Umeona? Na kampuni fulani ya benki.
Ndio.
Umeona? Mwingine akanipigia simu akaniambia huwezi kuamini mpaka sasa hivi kuna mtu alikuwa anahusiana naye alafu kaolewa. Alikuwa anahusiana naye lakini kaolewa.
Kwa kuna kesi fulani ambazo yani zinawatesa sana, ni hususan za kihisia. Umeona vijana wengi sana wanakosa msaada, wanakosa watu sahihi wa kuzungumza nao.
Ndio.
Unajua sio kila mtu ni mtu sahihi wa kuzungumza naye au kuweza kumshirikisha mambo yako.
Ni kweli.
That's the challenge. Kwa wanapokosa mtu sahihi, kinachotokea ni kwamba hata maamuzi atakayoyaamua yanakuwa sio sahihi. Kwa anaathirika na anakosa focus ya kuendelea kuishi. Kwa the issue is not knowing the people, the right people who they are supposed to find, who approach to help them, to rescue them.
Okay. Okay. Wewe kama mwanasaikolojia, je, unaona ni sahihi kwa mtu kupretend mbele za watu aonekana ni mwenye furaha na maisha yake yako perfect, lakini akirudi nyumbani ni mtu tofauti mwenye huzuni na hana amani?
Ndio.
Unadhani ni sahihi na njia mbadala ambao vijana wanatakiwa waifuate ama waifanye ni nini?
Okay.
Eh?
Nataka nikupe, I want to give you a vivid example, a live example.
Kuliko kupretend. Yes.
Sasa this is earphone. Unaona?
Yes.
Sasa this earphone mara nyingi sana tukitaka kuitumia lazima tuikunjue, si ndio?
Ndio.
This is how life is.
Okay.
Lakini tukiwa nayo mfukoni we must take it anyhow na kuiweka, si ndio?
Yes.
Sasa watu wengi pia they usually do this way. Kuna kitu kinaitwa archetype psychologically. Kwamba you show me that you are perfect or you are doing good, but inside within you are facing torture. Yani unajitesa na unateseka, you are being toiled. Maanake ni kwamba ukiwa unaonekana mbele ya watu unajikunjua in order people to see that you are doing good, but when you turn back, when you are alone, time, alone time, that means unajikuta unajibana, you are trying to think, unafikiria fikiria vitu kwamba hivi kwa nini mimi nipo hivi.
Very sad.
Very sad. Inatesa sana kwa namna fulani. Na yote ni kwa sababu watu wengi they don't know their life purpose. Yaani wengi wanaishi kwa kuiga na kuangalia huyu anafanya nini au huyu inakuwaje, au pengine wanajaribu kuwa trend setters kwa namna fulani kwamba mimi nataka nifanye kitu kama fulani, wakati hakiko ndani ya uwezo wako. We know there is so called efficacy in psychology, kwamba angalia what can you do, nini ambacho tunaweza kufanya kwa uwezo wako, kwa nafasi yako.
Yes.
Sasa watu wengi huwa wanapenda kufanya au kujivika vitu vikubwa. You are wearing a huge coat.
Exactly.
Mwisho wa siku lazima uwe na depression na lazima uwe na stress vile vile, kwa sababu pia hata stress inaweza kumuaffect mtu kuweza kufanya kitu cha hovyo, au pengine anaweza akachanganyikiwa akapoteza uhalisia.
Yes.
Nitakupa mfano mwepesi. Stress sio negative peke yake. Stress pia ni jambo la furaha pia. There is eustress and stress negative. Eustress manake kwa mfano wewe ukitumiwa SMS sasa hivi kwenye simu yako imeonyesha muamala umesoma, kitakachotokea you'll be excited.
Exactly.
Haya, mtu akwambia nakupa milioni 200 this time, this one cash. Unaweza ukafurahi mpaka ukachanganyikiwa.
Ndio.
Ukichanganyikiwa manake you are gone. Una schizophrenia hapo tayari. Ina maana umepoteza reality, the focus has been. So your happiness imekufanyaje? Imekuharibu au imekupoteza katika focus. The same. Kwamba kuna wakati mwingine pia yani namna ya kushindwa kuweza kuyapokea mambo au kupokea vitu, responding, it affects us, inatutesa na kuweza kutuumiza sana, hususan vijana, lakini pia hata watu wenye umri mkubwa, kwa sababu mimi nachokiamini sio kila mzee ana hekima, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. Kwa unaweza kukutana na mtu ni mzee kweli kweli, lakini hana hekima, mjinga aliye ambaye amezeeka. Same.
Why the pretense? Yaani kwa nini mtu ujifanyishe? Eh?
Okay.
Ushauri wako wewe kama mwanasaikolojia kwa vijana, unawashauri nini? Yaani kuliko ni mtu atokee mbele za watu apretend na furaha na nini? Kuna phase mimi najua.
Okay.
Sawa, wote tunapitia hizo phase.
I know.
Ukiwa hauna furaha, acha hiyo phase ya kutokuwa na furaha ipite, kwa sababu haikai milele.
Okay. Naam, ndio, ndio.
Sawa, acha ipite. Unapokuwa na huzuni, acha ile huzuni iwepo, ipite, then furaha itakuja.
Okay.
Eh? Wewe kama mwanasaikolojia, je, unaona ni sahihi kwa vijana kupretend mbele za watu kwamba I'm happy while they are not happy, ama aiache hiyo phase ipite kama ambavyo mimi nafikiria, ninaona ni bora mtu uishi uhalisia?
Ndio. Kupretend maisha. Okay. Mimi kama mwanasaikolojia huwa si wasihi vijana wa fake life, otherwise a brand, kwa sababu kuna baadhi ya kazi nyingine, fashion and modeling, lazima avae vizuri.
Ndio.
Hey, kuna baadhi ya shughuli ukifanya lazima uvae vizuri. Hey, yani huwezi kuwa tu wa kawaida kawaida. Unaona? Kwa lazima uingie gharama. Huwezi kuniambia MC unaenda kusieresha una kaptula. It's impossible. Lazima ugharamike, ukodi hata suti ukope. Kwa sometime in life we need to fake. Yani kuna muda you need to fake. It's a noble lie. Faking for the benefit, not faking for losing.
Yes, thank you.
Unaona? Kwamba unajaribu kufanya vile ili ikusaidie. Si kama kuna interview unaitwa.
Kwamba uende hujachana nywele, uende hujafanya nini. You must dress up well. You must look well. Kwa kuna maisha kweli inabidi ufanye hivyo, lakini kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo usifanye. Sasa unakuta mtu mwingine anafanya vile kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine ili aonekane na watu wengine kwamba na mimi nipo katika cycle ya watu fulani. I want to chill with big boys. You want to chill with big boys, you have one source of income or you have no job. Ina maana ni kwamba utafanyeje? Utapotea na utateseka.
Yes.
Utapata depression na mwisho wa siku hautakuwa na amani wala furaha haitakuwepo. It will be a challenge. Kwa live your level, yani ishi maisha yako, lakini fanya vitu ambavyo vitakapokuongezea hadhi siku baada ya siku.
Yeah, true.
It's a process. Enjoy the journey.
Mpenzi mtazamaji, umekuwa nasi toka mwanzo. Tuko na mwanasaikolojia kaka Charles Kalungu.
Naam.
Tumezungumzia masuala mbalimbali ya saikolojia, kwa nini watu wanajiua, kwa nini watu wanaua, vijana wanapitia nini katika kukua kwao na mahusiano, kazi na vitu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Twende mapumziko mafupi. Tutakaporudi tutaendelea basi kugusa kwenye kila eneo. Maana psychology ama saikolojia ina mapana na ina mengi ya kuzungumzia.
Naam, ndio.
Nikusihi endelea kututizama. Kipindi ni Tanzania Yetu.